Bwana, sasa ni rasmi mnyama Simba anakwenda Zanzibar, uwanja wa New Amaan Complex. Tuko na mwamba GB 64, anaonekana ni kama ana furaha, lakini ngoja tumsikie anasemaje. Kwema ndugu yangu, mambo yanaenda
E bwana, kwema kabisa. Mambo yanakwenda, yanaachaje kwenda?
na kuona una furaha GB 64, hizi habari zimekufurahisha?
Fulani kubwa, fulani kubwa, kwa sababu kwanza timu yetu imeshatinga fainali. Si umeelewa eh? Alafu sehemu iliyotupeleka fainali ndio tunarudia tunaenda kucheza fainali, tunaenda kucheza fainali yetu pale pale.
Okay.
Si umeelewa? Kwa hiyo furaha lazima iwe kubwa. Ni vitu vya kawaida sana. Unajua sisi watu wa dini, watu tunaotembea na kadari za dini, tunamheshimu Mungu. Sawa eh? Mungu ameshakwambia nishukuru kwa kila jambo. Si umeelewa? Liwe baya, liwe zuri, wewe nishukuru, sema alhamdulillah. Kila mwana Simba anatakiwa akishaona hii taarifa aseme alhamdulillah. Ina maana kuna makusudio Mungu ameyaweka, sisi wote hatuoni. Hii ni kadari. Umeelewa eh? Hii ni haib. Si umeelewa? Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayajua, si hatuyajui. Mungu mpaka sasa hivi anamjua bingwa nani? Nani anayejua sasa hivi bingwa nani? Si umeelewa? Na Mungu anajua bingwa huyu atapatikana wapi. Kuna kisa kimoja kipindi cha Mtume Muhammad. Kulikuwa na bwana mmoja, yeye alikuwa hajui atafia wapi. Sijui umeelewa? Akaenda kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume, hebu nitabiria mimi nitafia wapi? Maana wewe unajua kila kitu. Mtume akamwambia, bwana, mimi sijui, ila siku yako ya umauti ikifika, kama ni China ni China, kama kwenye mapango kwenye mapango, kama kwenye maji kwenye maji, kama kwenye moto ni kwenye moto. Akamwambia ni mambo kama takribani manne au matano Mwenyezi Mungu anajua yeye. Swala la mvua Mungu anajua yeye. Mvua hii itakuwa na athari gani, itanyesha saa ngapi, ni Mungu peke yake. Na ndio maana mpaka leo China wana high technology, Marekani ana high technology, lakini bado anasumbuliwa na vimbunga, bado anasumbuliwa na mvua kubwa, bado anasumbuliwa na mafuriko. Sio, umeelewa? Wanasumbuliwa na earth hazard. Na mitambo anayo ya kusoma, kujua upepo unavuma vipi, sijui nini, mvua zitanyesha za kiasi gani. Lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu anawaonyesha kwamba mimi ndio ninayefahamu haibu hii. Stili bado zinawasumbua. Leo Marekani anasumbuliwa na tornado. Si umeelewa? Leo nchi za Asia zinasumbuliwa na kitu kinachoitwa tsunami. Lakini zote ni nini? Ni haibu. Mwenyezi Mungu anazijua yeye. Kilichokuwa tumboni kitatoka saa ngapi? Mimba. Si umeelewa? Kitatoka saa ngapi hichi kitu? Yaani kiumbe kile kilichokuwa tumboni. Mungu ndo anayefanya nini? Anayejua. Swala la riziki anayejua ni nani? Ni Mungu. Wewe unaweza ukatoka nyumbani kwako una unaolijua, una hata 100, unaenda unashangaa tu mtu anakuja anakupa 5,000 au umeokota hela umefanya nini? Kwa hiyo hizi zote tunaita nini? Haibu. Mambo ya baadaye. Na ndio maana hata Mungu amekataza watu wasipige bao, watu wasipige ramli. Kwa nini? Utatakaje kujua mambo ambayo yanatakiwa niyajue mimi? Sijui umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu ni haibu, anayejua ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bingwa wa hili kombe anayemjua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndio anayefanya nini? Anayejua bingwa nani. Na huyu bingwa atalichukulia hili kombe wapi? Anayejua ni nani? Ni Mungu. Sijui umeelewa? Ndio maana akasema nishukuruni kwa kila jambo. Leo wewe unawezekana ukawa una kidole kimoja cha mkono kimekatika, ukaanza kulani ukafanya nini, lakini mwisho wa siku unakutana na mwenzio kiganja hichi chote kimekatika, na yule mwenye kiganja analalamika, anakutana na mtu mkono mzima au hana. Yule mkono mmoja naye analalamika, anakutana na mtu ana mikono yote miwili. Yule mikono miwili analalamika, anakutana na mtu kipofu haoni. Yule kipofu analalamika, anakutana na mtu anasota miguu miwili yote hana, anasota. Yule anayesota analalamika, anakutana na mtu yuko kitandani hoi bin taabani, anapumulia mipira. Na yule anayepumulia mipira ndugu zake wanalalamika, anakutana na mtu tayari umauti umemkuta, anatiwa kwenye nini? Anatiwa munchwali. Umeona Mungu alivyo hapo? Ndio maana akakwambia mshukuru kwa kila jambo, kwa sababu kila kiumbe kimepatiwa shani yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si umeelewa? Leo wewe inawezekana ukaonalalamika kwa nini mechi haikuchezwa Benjamin Mkapa. Hebu tuangalie matukio Ya fainali yaliyotokea Benjamin Mkapa hapa hapa Dar es Salaam. Simba mwaka 1993 tumepoteza kombe pale pale jirani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja kipindi hicho unaitwa Shamba la Bibi. Umeelewa? Chini ya uongozi wa nani? Amir Bamchawi. Mfadhili alikuwa Azim Dewji. Simba tunalipoteza kombe. Tena tumetoa sare ugenini. Sio hii tumefungwa mbili. Tumetoa sare ugenini na Club Sports ya Vyakao ya Angola. Bila bila. Simba anakuja hapa na Stella Abidjan kwao. Bila bila tunakuja hapa Simba tunafanya nini? Tunafungwa 2-2 hapa hapa uwanja wa Taifa. Timu ya taifa uwanja wa Benjamin Mkapa bado mpya huu mnaolilia wana Simba. Tunatakiwa tupate pointi moja, tupate sare tu, twende AFCON. Tunacheza na Mozambiki. Nawakumbusha vitu vingi, hii ni GB 64.
Ahmed Ally akukosea.
Sisahau hiyo siku. Simba pale tunatakiwa tupate sare tu ya aina yoyote. Simba twende AFCON. Tunacheza na Mozambiki. Kuna mtu mmoja anaitwa Tiko Tiko. Kipa hivyo Mapunda. Kocha alikuwa nani? Alikuwa Maxime, Mbrazili yule. Simba tunachezea chuma moja pale. Tumeondoka vichwa chini miguu juu. Tunapoteza ni huo huo uwanja wa Benjamin Mkapa wana Simba mnaolilia sasa hivi. Umeelewa? Simba tena na nani? Na Jwaneng Galaxy. Tumeshinda 2-2 ugenini. Hapa hapa Benjamin Mkapa tunakuja kupigwa 3-1. Simba tunapoteza kwenda nini? Kwenda makundi. Si umeelewa? Timu ya taifa tena na Kongo msimu wa mwaka jana. Umeelewa? Tunatakiwa tumfunge Kongo uwanja nyumbani kwake, tumetoa naye sare, kaja kutupiga chuma tatu pale pale Benjamin Mkapa tunaolilia leo. Simba nani, timu ya taifa inashindwa kwenda nini? Kombe la dunia na Kongo ile, unasahau tatu tumechezea. Kwao tumetoa sare, goli letu anafunga Simon Msuva, Happiness. Hapa tunakuja tunapigwa chuma tatu. Uwanja una matukio mabaya sana. Si umeelewa? Tunakuja tena da Young Africans, kwani finali alichezea wapi? Si full house. Na tiketi mama alitoa 35,000 kujaza uwanja na uwanja ukajaa. Yanga kaja kupigwa chuma 2-1 pale pale. Finali kama hii tunaocheza sisi. Si umeelewa? Yanga huyo huyo tena mwaka huu na Msaja
Tafuta chuma moja.
anatafuta goli kashindwa kulipata Benjamin Mkapa. Kwa nini? Kadal Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika Yanga msimu huu utaishia makundi. Na wachungaji wote waliliona hilo, watu wa dini wote, viongozi wa dini waliliona hilo. Kuna timu mbili zitakwenda mpaka wapi? Makundi. Lakini kuna timu moja itaishia makundi, moja itafika mbali.
Na imekuwa kwa sasa.
Kwa nini hatuheshimu viongozi wa dini ambao wanasema Simba atafika mbali? Kufika mbali maana yake nini? Fainali na hatimaye tumalize mashindano. Umeelewa? Wapi sasa Simba ataenda kulichukulia ile kombe? Mungu pale ndo ameweka pazia nyeusi.
Hakuna anayejua.
Hamna anayejua. Ndio maana hii mechi kimetokea cha kutokea. Wewe ushangai, kimetokea cha kutokea. Uwanja wenye heshima kubwa, Benjamin William Mkapa International Stadium. Uwanja unaoshika nafasi ya 10 barani Afrika. Uwanja ulioandaliwa mashindano ya African Football League. Rais wa FIFA amekuja. Arsene Wenger kocha mkubwa saa amekuja. Viongozi wa mpira watu walikuja msimu wa mwaka jana. Na FIFA ndo aliidhinisha haya mashindano yafanyike hapa. Tunamleta rais wetu aje kufungua mashindano mapya. Uwanja uliotumika ni Benjamin Mkapa na walitoa pesa nyingi kuandaa ule uwanja. Lakini leo hao CAF wanakuambia ule uwanja sasa hivi haufanyi nini, haufai. Wewe mwana Simba sasa, hebu pata picha, Mungu ameandika nini hapa? Umeelewa? Yaani kwa mtu mwenye akili timamu, ubora wa uwanja unajulikana na pichi sasa hivi zimetumwa. Viongozi wetu wa Simba tusiwaguseguse kwa sababu wamepambana vya kupambana, lakini kadari ya Allah ameshaandika Simba akachukulia ubingwa wapi? Kwa hiyo hawezi magoli, hawezi try again, wala Mo, wala kiongozi wa aina yoyote kupindua hii, kwa sababu Allah ameshaandika Subhanahu wa Ta'ala, Simba akawe bingwa wapi? Zanzibar.
Sijui umeelewa? Basi yule bwana alipotoka kwa mtume, mtume alipomwambia hivyo yule bwana akatoka. Anafika nyumbani kwake yule bwana anapata safari ya ghafla, anatakiwa aende India. Sijui umeelewa? Anatakiwa aende wapi? India. Yule bwana akatoka na kimashua chake, wanaelekea India. Anafika India tu anakutana na Malakatul Maut, anamtoa roho yule bwana. Kwa hiyo kumbe kifo chake kiliandikiwa atoke Saudi Arabia Maka, aende akafie wapi? India. Na alikuwa anaenda kutangaza dini, kafia huko huko. Unaona sasa kadari za Allah, si umeelewa? Yona alimezwa na samaki mkubwa. Hivi samaki akumezwa wewe unaweza ukapona wewe? Yona hakupona. Kwa nini alipona? Umauti wake ukuandikiwa kwenye tumbo la samaki. Umauti wake ulitakiwa ufike wapi? Ardhini. Kwa hiyo Mungu akasema wewe bado kufa, kaa kwenye tumbo la samaki. Wewe unaweza ukaishi kwa tumbo la samaki? Lakini Yona alipona.
Hii inatufundisha nini GB 64?
Inatufundisha kwamba dini, Mungu anapopanga jambo lake, wewe huwezi kulipangua shehe.
Katika hili pia inaweza ikawa ni faida kwa mnyama Simba, huenda ndio mmeandikiwa mkachukua kombe.
Nakwambiaje? Mungu ameshakwambia, nikikunyima nikikupa, wewe sema alhamdulillah, shukuru Mungu.
Kiwe kibaya kiwe kizuri.
Kiwe kizuri kiwe kibaya, shukuru Mungu. Leo wana Simba wote matarajio yetu fainali tutachezea Benjamin Mkapa. Mungu amekataa, fainali ikachezekee Zanzibar. Wewe unajua Mungu alichokipanga Zanzibar? Wewe unajua kitu ambacho kingetokea Benjamin Mkapa leo? Mpaka Mungu yani aifanye hii mechi, yani Kafu wakatae. Na Simba ni kipenzi cha Kafu. Na mifano vizuri mmeona mechi ya kwanza first leg tulivyocheza. Wamenyimwa penalti ngapi wale? Penalti mbili, wao stuki. Lakini kwa hili Mungu ameshapanga mechi lazima ikafanyikie Zanzibar. Kuna nini Zanzibar? Allah ndo anayejua. There is no anybody know about it, but only God know about it.
Mnyama anaunguruma popote.
Sijui umeelewa? Na Simba anaunguruma sehemu yoyote, wewe jiulize. Mechi ya nusu finali na Stellenbosch, mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulilalamika. Lakini baadaye nimekaa nimechuja, Nikarudi kwa Mungu wangu nikasema hapana. Kuna kitu Mungu ameandika. Tukaenda tukashinda goli moja. Watu wote tukao wakanalalamika wanasema goli moja dogo. Nikawaambia asiyekuwa na imani anishike mie. Mungu kama kaandika sisi twende finali, ili goli moja hii la jinsi ya awali linatupeleka wapi? Finali. Sijui umeelewa?
Yes.
Nani aliamini? Watu wote wakawa wanalaumu uwanja wa Amani mgumu, uwanja wa Amani mgumu. Kumbe Simba pale ametoka na baraka zake. Sasa nawaambia wana Simba, Simba wakati inaanzishwa 1936, tawi la kwanza kuanzishwa lilikuwa tawi la Magomeni. Tawi la pili limeanzishwa Kikwajuni 1938. Zanzibar kuna kitovu cha Simba kule. Tawi la tatu Mkwakwani Tanga. Simba ikienda Zanzibar, ikienda Tanga ni sehemu salama kwa Simba.
Anapata ushindi vizuri kabisa.
Sijui umeelewa? Ina maana Simba imerudi nyumbani kwao, na hii ilikuwa kacha ya timu ya Simba before. Kabla msimu haujaanza Simba lazima hii Dar es Salaam kinapigwa kisomo, wanakwenda wapi? Kikwajuni Zanzibar kinapigwa kisomo, wakirudi huko wanaenda Tanga kinapigwa kisomo, Mkwakwani ndo wanarudi hapo. Ndo ligi inaanza, ndo Simba wanaanza mashindano. Ndo ilikuwa kacha yetu. Hii kacha ilipotea, Mungu sasa anairudisha. Simba hii sio ya Watanzania bara peke yake, mpaka visiwani. Umeelewa? Kwa hiyo Simba kama mara ya kwanza tuliukosa ubingwa hapa 93. Mungu akasema hapana, sasa nendeni Zanzibar. Ubingwa mnaenda kuchukulia Zanzibar. Bandarini patakuwa hapatoshi pale. Si umeelewa?
Kesi yake toka ni balaa.
Na pale ni karibu, Mungu amelisogeza kombe karibu na Ikulu. Likitoka pale linapinda kona linaingia kwa Mama Samia ndani. Tunatimiza ahadi ya marehemu. Kwanza tuna baraka zote. Mtu aliyekufa ana baraka zake. Na amekufa kwenye midomo ya watu, hakuna mtu alomsema vibaya yule mzee. Kila mtu alilia vibaya, watu walitandika mpaka makanga, watu walitandika migongo yao.
Kwa sababu ya marehemu. Na marehemu alishasema Simba ndio iwe timu ya kwanza kuleta hili kombe. Sisi tuna baraka kutoka kwa Rais marehemu Magufuli Pombe John. Na kombe kweli tumelileta na tunalileta. Na pale limesogezwa karibu, likitoka pale linapinda, tunaliingiza Ikulu kwanza. Tunampelekea kombe lake, tunatimiza ahadi yetu kwamba alituambia sisi ndio tuwe wa kwanza kulileta kombe la nini? La Afrika, na ndio la kwanza linafanya nini? Linakwenda pale. Kwa hiyo wana Simba nawaambia, Mungu ana shani yake. We kama una hofu unajitia dhambi. We manake ukubali kadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Who are you by the way? Umeumbwa na nani? Anachokipanga Mungu wewe unaweza ukapangua wewe. Leo utamlaumu Mangungu, utamlaumu Try Again, utalaumu viongozi wa Simba. Wamepambana vya kutosha kuileta hii mechi, lakini kwa sababu Mungu ameshaandika mechi itachezwa wapi? Zanzibar. Hakuna atakayeweza kupangua. Hawa hawawezi kufanya lolote. Si umeelewa? Mpaka Mo mwenyewe amewasiliana mpaka na nani? Na rais wa CAF, lakini rais wa CAF ameng'ang'ania mechi iende wapi? Kuna nini hapo?
Mungu ameandika hivyo.
Kwa hiyo Mungu ameshaandika Simba akachukulia ubingwa Zanzibar. Na I'm sure we going to take it.
Mara ya kwanza ilikuwa bara mkashindwa. Sasa hivi Zanzibar mmekwenda
Bara tumeshindwa, sasa hivi tunakwenda Zanzibar. Hii yote ni nchi yetu.
nchi moja.
Marashi ya karafuu yatanukia kule. Na wale watu waliokata tiketi, msimlaumu mtu yoyote. Sawa eh? SS Faction walikata tiketi, walifungiwa kuingia uwanjani. Hapo mwisho wa siku umeichangia klabu yako. Ikiwa sasa Mo anatoa mapesa mabilioni ya pesa, kina Azim Dewji anatoa hela zao mabilioni ya pesa, wanaichangia Simba. Leo Azim Dewji goli moja milioni 15. Mama anatoa milioni 20 kwa kila goli, milioni 30 kwa kila goli. Sasa wewe ndugu yangu shilingi 7,000 umekata tiketi au 30,000 VIPB. Mimi nayo tiketi yangu hapa VIPB. Si nilikuonyesha 30,000 mimi nimekata ile, zinatangazwa tiketi nimeshakata. Lakini nimechangia nani? Haya mapato yanaenda kwa nani? Si Simba Sports Club. Sasa kama kuna mtu kaeka milioni 30 goli moja, milioni 15 goli moja, anaweka milioni 300 timu ikishinda. Wewe anatoa milioni 800 anamsajili Ateba. Bilioni 1.7 anamsajili Mpanzu. Wewe ndugu yangu 30,000 tu unataka uanze kupiga kelele. Tusiutoe uongozi wetu mchezoni. Ili swala kama halijatokea, yani kama 30,000 asumu kama umekunywa bia 6 au 7 zimeisha. Au kama umekunywa majuisi umekula nyama umemaliza. Ushatumia hela ngapi? Lakini yote kwa ajili ya Simba yako. Hela zile ni za Simba. Mechi si ya Simba. Hela si za Simba. Sasa wewe ukichangia Simba yako kuna nini? Tukianza kupiga kelele manake hawa watu wa upande wa pili lazima wataanza, oh, wamedhulumiwa tiketi, si wamefanya nini, watu wamekatishwa tiketi, lazima wataongea sana. Wewe mwambie sawa, mimi nimeichangia nini Simba yangu.
Alikama anakuambia CAF wamefurahisha sana.
Umeelewa? Atafurahi na atajuta kwa nini mechi imepelekwa Zanzibar. Akili yao wale mechi kule itaenda kuwa ngumu. Kule mechi itakuwa laini, itakuwa soft.
Na mnyama anachukua kombe kila hivi.
Na mnyama anachukua kombe kirahisi kabisa. Watakuja watajuta kwa nini ile mechi isingechezwa Benjamin Mkapa. Kwanza uwanja wa Benjamin Mkapa wangekuja wangetia miguu. Wachawi wangetoka Vingunguti, wangetoka Mbagala, si wangetoka wapi? Washirikina kibao wangejaa pale wanatembea kwa miguu. Zanzibar unaweza wewe kwenda na kibuu chako uwanja mpaka hivi ninavyokuambia uko chini ya ulinzi. Unaingiaje mle ndani? Benjamin Mkapa hapa kwanza meneja wenyewe kwao. Wangeingia wakatuletea madudu yao mle ndani. Si umeelewa? Sasa Mungu ameepusha ili lisitokee hili kilichotokea mwaka 1993. Basi ngoja Simba niihamishe niipeleke wapi? Ugaibuni. Kwa hiyo sisi tunaenda Zanzibar, Zanzibar ni nyumbani na tutaenda kucheza fainali iliyokuwa salama kwa uwezo wa Mungu. Kama Mungu ametuandikia, kama Mungu yeye ametumba sisi, amewaumba Waarabu, kwa nini wao Waarabu tu peke yao? Lazima mtu mweusi tulichukue lile kombe. Simba anaenda kulichukua kombe bila wasiwasi yoyote. Na wana Simba nawaambia, wanatakiwa watulie. Hichi ni kipindi cha utulivu. Panapotokea vitu kama hivi ndio unatakiwa uonyeshe wewe ni mshabiki wa aina gani. Uonyeshe kwa nini Simba tumepewa tuzo ya mashabiki bora. Kafu hapa wanaangalia. Wanajua kama tushakata tiketi na tushafikia watu 30,000. Uwanja unaingiza watu 15,000. Je, hii Simba watafanya nini? Kwa hiyo Kafu anatakiwa, yani kwa kama hakujatokea kitu, tuwe polite, tuwe kimya. Ichezwe finali, tusifanye vurugu. Anayechukua na achukue kwa sababu mshindi ni huyu. Akiwa Berkane it's okay, akiwa Simba it's okay. What we know, Mungu msimu huu sisi ametubeba. Huu ni mwaka wa mafanikio. Kwanza mwana Simba usuki. Tunatengeneza timu ya wachezaji wapya 17. Alafu tunaenda finali.
Sasa uone kama huu mwaka ni mwaka wa mafanikio. Mwaka wa mafanikio hakuna atakayefuta. Mungu akishasema kun fayakun, basi huwa. Si umeelewa? Yaani Mungu kama akishasema Simba kuwa bingwa, Simba ni bingwa tu. Hata hii mechi ingechezewa angani. Si umeelewa? Yaani watu tunaelea angani. Hata kwenye bahari Simba angekuwa bingwa tu. Si umeelewa? Kuna mwaka nikukumbushe, Yanga na Asante Kotoko zilipigwa penalti mpaka wachezaji wakaisha. Wakaamua warushe shilingi. Si umeelewa? Shilingi ile imerushwa. Upande uliodondokea pale ni wa Yanga, lakini kwa sababu Mungu ameshaandika Asante Kotoko aende nusu finali. Yule mchezaji wa Asante Kotoko anashangilia, mtu wa Yanga kazubaa, kapteni wao. Asante Kotoko kaenda yeye. Refa anapeleka ripoti tayari Asante Kotoko kashambwa, wewe ndio umeenda nusu finali. Kwa hiyo Mungu akishaandika jambo lake huwa. Yaani hilo halipingiki. Hata ufanye nini, Mungu akishaandika amefanyia, ameandika. Kuna mwaka mwingine nawakumbusha watu, Ugiriki alikuwa bingwa. Jiulize mpaka leo Ugiriki hata yule anashiriki. Lakini Mungu alimleta mara moja tu chop. Ugiriki taifa ambalo halina mpira, halina nini. Kila timu itakayoingia kaka ilikuwa inakula chuma hii. Tangu wameanza makundi mpaka wanafika finali, mpaka wanalichukua kombe, goli lao ni moja afu la kichwa. Lakini kwa nini? Mungu ameshaandika. Si umeelewa? Leicester City anakuwa bingwa wa EPL. Anapanda daraja moja kwa moja mpaka anaanza anaongoza ligi mpaka anachukua ubingwa. Man City ya moto, Chelsea ya moto, Manchester ya moto, Arsenal ya moto, Liverpool ya moto. Lakini Leicester City wana Jamie Vardy tu. Lakini huku michezaji mikubwa chungu mzima, lakini mwisho wa siku Mungu ameshaandika Man City awe nani? Bingwa. Kuna mwaka Tanzania Tukuyu hakufungwa unbeaten mpaka anachukua ubingwa. Coast wanachukua ubingwa. Simba na Yanga zilikuwa zipo, si ndio mababa wa mpira? Lakini Allah akishaandika kadari yake lazima iwe. Kwa hiyo hakuna atakayepinga maamuzi ya Mungu. Mungu kama ameandika Simba awe bingwa huko huko Zanzibar, tunaenda kulichukua kombe letu na tunarudi nalo fresh na mapokezi yatakuwa ya hali ya juu. Kwa hiyo wana Simba, hichi ni kipindi cha utulivu. Yaani kusitokee mtu akaongeaongea ujinga, tutadili naye. Asiuguse uongozi, tutadili naye. Asiwaguse wachezaji, tutadili naye. Wala asiguse kafu. Walichopanga kafu sisi twende nacho hicho hicho. Sisi sio kama wale, hatuchezi ng'oo. Kwanza kacha hiyo hatuna. Kacha ya kugomea mechi hatuna. Mimi ninachoamini, on the pitch, any pitch, if you know you're going to get to be a winner. Si umeelewa? Kama unajua sehemu yoyote unakuwa mshindi, hata kuwa na maji maji. Simba tulishacheza na nani hapa na Red Arrows. Mvua imenyesha kisawasawa. Bernard Morrison mpira anafanya kuuchota hivi anaingia, tumeshinda goli 3 hapa. Mnakumbuka wewe? Lakini watu walikuwa wanataka ile mechi iahirishwe. Bernard asema hakuna, mimi leo nacheza kama kambale hapa. Mwaga maji tucheze kama kambale. Bernard akawa kambale pa. Kwa hiyo Mungu akiandika ameandika, yani no anybody no. Tumecheza na National Rally 2-2 hapo. Watu wakawa wamekufa nguvu. Mimi nikamwambia huyu Robertinho, huyu anaenda kuturudishia tena sare kule kwao. Chupu chupu twende. Tukatoa tena sare Cairo Misri. Sasa wewe leo unastuka na Simba. Simba tukosema matokeo Zanzibar. Yaani tunachoangalia ni pitch. Kinachotuuma kwamba watu wengi watakosa kuishuhudia historia ambayo huwezi ukaipata tena kwa misimu ya kawaida. Lakini wote I know bado tunaishi, tumuombe Mungu uzima. Mwakani inawezekana tukacheza fainali ya klabu bingwa pale pale Benjamin Mkapa. Lakini kwa hii Mungu ameandika hii ichezwe Zanzibar. Wana Simba tuwe katika hali ya utulivu, tutulie, tusiuguse uongozi wetu. Uongozi umepambana, wenyewe tumemwona Crescent Magori kashindwa kwenda Morocco kwa ajili ya kulifuatilia hili. Si umeelewa? Lakini kwa sababu Kafu ndio baba mwenye mpira, Kafu ni baba. Baba yako anapoamua jambo huwezi ukampinga. Leo baba yako kama ana watoto watano, kaamua mtoto huyu leo uende safari, hawa wanaenda. Wewe huwezi ukampinga baba yako. Baba ameshaamua. Watu wangapi wanaolewa wake na baba zao? Huko zako nje huko unashangaa babako anakuambia shakuolea mke. Mke hujampenda lakini itabidi uishi naye kwa sababu mzazi amefanya nini? Kwa hiyo Kafu ni baba, sisi ni watoto. Yeye amepanga watoto wangu mkacheze pale. Kwa hiyo tuonyeshe good behavior. Tusifanye fujo aina yoyote. Wala tusiamaki. Tukiamaki tutayari tumejitoa mchezoni. Na kilichofanyika hapa ni kampeni ya kututoa sisi mchezoni. Sasa nikitoa shilingi 30,000 nikikata tiketi, hela inaenda kwa Mpanzu, hela inaenda kwa Joshua Mutale, bado inakuwa nimeisupport timu yangu. Kwa hiyo all in all, wana Simba tuwe katika hali ya utulivu, tutulie. Yaani hichi ndio kipindi cha mwanaume anatakiwa aonyeshe ujasiri. Hata mwanaume mwenye ndoa yake, mkewe anapokosea pale ndo unatakiwa uonyeshe ujasiri, utulie.
Instead of otherwise unaweza ukaivuruga nini familia yako. Kwa hiyo ili familia isivurugike, wana Simba wote tuwe kitu hichi. Tukiwa katika slogan yetu ya Simba nguvu moja, hakuna kitu kinachoshindikana ndani ya Simba. Na ndio maana ya yote yanatokea ili watugawe. Tayari kuna watu watapiga kelele, watadai hela zao, wengine sio watapiga, hakuna. 30,000 haina thamani mbele ya furaha. Sio, umeelewa? Na ili furaha ipatikane lazima tupate kitu kinachoitwa nini? Amani. Sio, umeelewa? Amani siku zote ndiyo inayosababisha kuwe na nini? Succession. You can't get succession without what? Without amani. Kwa hiyo amani ibakie kama ilivyo. Sisi tu focus kuelekea kwenye mechi yetu. Mambo mengine baadaye after a match. Lakini kwa sasa wana Simba wote tuwe kitu hichi. Shilingi 7,000, 30,000, wewe hata kama umekata platinum, 150,000 sio hela ya kusema kwamba wewe 150,000 hivi unaweza ukamlipa Mpanzu. Wewe umechangia timu yako. Kwa hiyo all in all, wana Simba tuwe katika hali ya utulivu. Sasa akili yetu itulie, tu focus kwamba mechi inachezwa wapi? Zanzibar. Tuelekee Zanzibar, tuwe tukasupport timu ili tuweze kupata mafanikio tuliokuwa tunatarajia.